Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kufanywa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo siku ya leo wameweza kuzindua rasmi chama cha umoja wa vilabu barani Afrika, ambapo chama hiki tunaona kwa upande mwingine kimeweza kuzinduliwa huko katika makao makuu ya mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine makao makuu yapo nchini Misri katika jiji la Cairo. Kwa hiyo siku ya leo kulikuwa na mkutano maalum kwa ajili ya kuzindua chama cha umoja wa vilabu vya Afrika, ambapo tunashuhudia rais wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Engineer Hersi Said ameweza kutangazwa kuwa rais wa uongo, ameweza kuchaguliwa kuwa rais wa chama cha vilabu vya soka barani Afrika, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine rais huyu ameweza kuteuliwa. Hii ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuchapa kazi. Kwa hiyo tunashuhudia chama hiki cha vilabu vya soka barani Afrika kitaweza kuongozwa na Engineer Hersi Said, ambapo tunashuhudia vilabu vyote vinavyosimamiwa na CAF ikiwemo Simba, Yanga Sports Club, Azam, basi wameweza kuanzisha umoja wao, na umoja wao huu rais wao ni rais wa Yanga Engineer Hersi Said ambaye ameweza kuchaguliwa katika kikao ambacho kimeweza kukalika huko Cairo siku ya leo. Fahamu kwa upande mwingine makamu wa rais ni Jessica Motaung, huyu anatokea Kaizer Chiefs, lakini makamu wa rais wa pili ni Paul Basei anatokea Akwa United ya nchini Nigeria. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine kutokana na Engineer Hersi Said kuweza kuchaguliwa kuwa rais wa chama cha vilabu vya soka barani Afrika, basi kila mikutano ambayo CAF watakuwa wakikaa, basi tunashuhudia kwa sababu yeye ni rais wa chama cha vilabu vya soka barani Afrika, Engineer Hersi Said atakuwa akienda kuhudhuria kila kikao ambacho CAF watakuwa wanakaa na kwenda kupeleka baadhi ya malalamiko kutoka katika vilabu, kwa sababu yeye ndiye kwa sasa ana dhumuni kubwa la kuweza kuviongelea vilabu vya soka barani Afrika. Sasa fahamu kwa upande mwingine malengo ya umoja wa chama cha vilabu barani Afrika ni kutokana na vitu ambavyo vifuatavyo. Fahamu, lengo la kwanza kuundwa chama hiki cha umoja wa vilabu barani Afrika ni kulinda na kukuza maslahi ya vilabu vya soka barani Afrika. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine dhumuni kubwa ya kuanzisha umoja huu wa chama ni kulinda na kukuza maslahi ya vilabu vya soka barani Afrika. Lakini lengo la pili ni kuhakikisha vilabu vya mpira wa miguu barani Afrika vinakuwa na uwezo wa kibiashara, ushindani wa kimataifa na kuleta faida. Lengo la tatu kuhakikisha kuwa waamuzi, makamishna wa mechi na waendeshaji VAR wanaheshimiwa, wanaaminika, wanajitegemea na wanakuwa na viwango vya kimataifa. Lakini dhumuni la nne kujenga ubia wa wafadhili, sekta binafsi na serikali, kujenga viwanja vinavyoendana na viwango vya CAF na FIFA, miundombinu na FIFA vingine vya soka katika kila moja ya vyama 54 vya wanachama wa CAF. Lakini kwa upande mwingine lengo la mwisho ni kukuza vipaji vya vijana wa Kiafrika, akademi za wavulana na wasichana na kuboresha ubora wa soka la klabu barani Afrika kuwa la viwango vya kimataifa. Kwani majukumu haya ni wazi, Engineer Said anaenda kuwa baba wa vilabu vyote barani Afrika, Simba, Yanga zikiwa ndani yake. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine hiko ndicho kilichojiri kutoka CAF kutokana na Engineer Said kuweza kutangazwa kuwa rais wa chama cha umoja wa vilabu barani Afrika. Nenda eneo la comment ka comment kama Mtanzania kitendo cha Engineer Hersi Said kuweza kutangazwa kuwa rais wa umoja wa chama cha vilabu vya soka barani Afrika. Wewe kama Mtanzania hili umelipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.